Hii ndo sauti ya chimbo.
Si tulifika hapa tukazikuta hizo nyoka wanazishangaa, tukabaki tunazishangaa. Kwa hiyo tumeenda nazo hivyo hivyo kuzishangaa kuzishangaa, baadaye zikapotea.
Ni nyoka wangapi ambao mlikuwa mnawaona nyinyi?
Walikuwa wane. Kupotea kwake, kuna siku walikuja wazungu, waliingia saa 1 hapa penye mti huu. Wazungu wale mimi niliwaona, nilivyowaona nilikuwa nimejitokea matembezini. Nilipofika hapa nikamwambia mzee, pale penye mti pale pana wazungu. Mama anapika chakula, wa baba wamekaa mwenye gari. Ha, sijui huko huko. Tulilala. Asubuhi nikajihimu niende nikawahakikishe wale wazungu. Nikakuta hawapo, natoka hapo na nyoka zikawa zimepotea.
Kwa hiyo inawezekana labda wazungu waliondoka na wale nyoka eti?
Naona eh. Tunahisi hivyo sababu toka hapo mpaka leo hatuzioni.
Na wale nyoka walikuwa wanaonekana kwa wakati gani? Yaani asubuhi, mchana, jioni?
Mchana wanakuwepo, hata asubuhi hii ukienda kwenye mtu na waona wanatembea tembea, ila kwa mchana jua likiwaka ndio utakuta wanacheza.
Walikuwa hawana madhara yoyote kwa watu ambao wanaenda?
Hawajawahi kuzuru madhara, hatujawahi kuona. Kwa kweli ilikuwaga tunaenda tu kushangaa, mwangalie nyoka zile zinacheza, zinapigana, sijui hivyo hivyo kwenye madhara hamna.
Walikuwa ni nyoka wakubwa kiasi gani?
Walikuwaga warefu hapa na kama kwa wale wa vijana wote wane.
Rangi zao labda ni nyoka wa kawaida au ni nyoka wa ajabu?
Rangi zilikuwaga kama njano hivi, lakini zinaleta maua mengine mekundu.
Safi sana. Kumbe walikuwa ni nyoka wanafaa kwa ajili ya utalii kabisa.
Naona eh. Ndio maana tulikuwa tunajaa tunakusanyika, ehe, jamani hizo zimeanza zinapigana, tunaenda kuziangalia zinavyopigana.
Ilikuwa inapendeza sana kuangalia, wanavutia safi.
Na hata walivyotoa wazungu tukasema ila hawa wenzao tulikuwa tunakusanyika hapa tuna
Na vipi kuhusu huo mti pia inasemekana kwamba kuna wakati ulikuwa unatoa nyuki, wanakuja nyuki wengi.
Kwa kweli kwenye nyuki sijawahi kuona. Huyo baba yenu aliyelala ndani alikuwa anajipandia, mlikuwaga na njiwa mtamba zinakuwa nyingi, ndio alikuwa anajipigia pale anashuka. Kwa nyuki ni tulikuwa hatujaziona.
Sasa wakati baba yeye anapanda na nyoka wapo, alikuwa hofi labda nyoka wanaweza wakamdhuru?
Walikuwa hawadhuru mtu kabisa.
kabisa
Alikuwa anapanda, atawinda njiwa mtamba, kama atabahatika atapiga, anatoka nazo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV, kama ambavyo unasikia mama anakuambia nyoka walikuwepo na nyoka hao ni wanne, lakini baadaye nyoka walipotea mara baada ya wazungu kufika. Sasa yawezekana wazungu waliochukua pia wakaenda nao kwao kwa ajili ya utalii. Hii ni Watema Madini TV, sauti ya Chimbo. Tupo Chimala, Mbarali, Mbeya, sehemu pekee ambapo tunakuletea ripoti kuhusiana na mti wa ajabu ambao walikuwa na nyoka, walikuwa wanacheza na hawana madhara yoyote.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Kwa mfano ikitokea wale nyoka leo wakaja tena, kitu gani ambacho wewe cha kwanza utakizingatia kwenye wale nyoka?
Nikiwaona sindasema wamerudi wale wale wa ndugu zetu. Hapo nitasema nini? Kwanza hata walipokata mti tukasema huu mti bwana, naona wale wa zamani ilikuwa labda matambiko yao yako pale. Kwa sisi watoto tuliyekuwa tukiona matambiko tulijua labda za matambiko hizo nyoka.
Haikuwahi kuhusishwa na imani zozote za kishirikina.
Ndivyo walivyosema hizi nyoka kipindi hicho, wanasema hizi nyoka za mzee Mwakadama. Hizi nyoka ameweka mzee Mwakadama, lakini kwa kweli mzee alikufa, zile nyoka hatukumsikia ama hatukuona maajabu penye msiba wake. Amekuja amekufa, mtoto wake alikuwa anakaa nyumba hii, hatukuona maajabu hayo. Maajabu niliyekuja kuyaona mimi kuwaona wazungu, na kesho nyoka nisizione. Ndio nikasema kaka, jamani, hapa mbona wale wazungu wamekuja wamelala penye mti hapa, tena nyoka zimeenda na wenyewe wameenda.
Watu wengine wakasema hata basi zitakuwa nao za babu, zilikuwa za wababu zao walikuja kuzichukua.
Huu mtaa kuna miaka walikuwa wanaishi wazungu.
Hasijui si wanasema wazungu walikuwa wanapita pita, lazima waweke vitu kama walivyokujaga nani Ihahi. Ihahi si walikuja wakachinja ng'ombe zao 5, wakasema jamani, tumekuja kuangalia kaburi babu yetu ali nani hapa. Walivyo usiku walivyotoka wanaenda kwenye kaburi, asubuhi wazungu wameenda, wamewaachia wanywage pombe na vyakula walage. Tulisikia maajabu hayo, ndio tukasema, wakasema basi kuna vitu walikuwa wanakuja kuchukua. Wazee wanasema hivyo, kuna vitu vyao walikuja kuvichukua, sababu wazungu kama Ihahi huko walikuwepo. Walikuwa wanaishi
Hicho kipindi cha enzi za ukoloni au miaka hivi karibuni.
za ukoloni, ndio maana wakaita Ihahi. Nasikia mzungu alikuwa anaitwa nani, si Ihahi hiyo jina lake hivyo kwa kizungu, sasa hatuelewi, kule wakakuita Ihahi.
Hizi ni stori za Sauti ya Chimbo, Watema Madini TV. Mimi naitwa Jinas Kifaru Mnyama, kwenye kamera GSC Director pamoja na Malki. Hii ni Watema Madini TV. Enjoy.
Hii ndo sauti ya chimbo.
Mtazamaji wa Watema Madini TV kupitia Sauti ya Chimbo. Baada ya kuongea na wadau wengi ambao wao wanafahamu historia ya huu mti kwa kile ambacho wao wanakifahamu kuhusiana na kwamba uwepo wa nyoka pamoja na nyuki, lakini pia maajabu ya huu mti. Watema Madini TV tumefanya jitihada za kukutana na kiongozi wa serikali, mwenyekiti wa huu mtaa ambapo mti unapatikana. Na hapa tupo kwenye mti kwa nyuma, kama ambavyo unaona, huu ndo mti ambao inasemekana kwamba una nyoka, lakini pia una maajabu mengi sana ya nyuki. Ni mti mkubwa, umetanda takriban barabara yote, barabara umeifunika. Sasa hapa tuongee na mwenyekiti na yeye pia atatuambia kile ambacho anakifahamu kuhusiana na huu mti. Mwenyekiti, habari yako?
Salama tu, habari ya kazi.
Salama. Pengine ungejitambulisha kwa majina, ni nani?
Kwa majina naitwa Akida Ng'ondia, jina maarufu naitwa Posi ya Tasi. Ni mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Mwale, kitongoji cha Mwakadama.
Sawa. Mwenyekiti, taarifa kuhusiana na huu mti ambao upo kwenye eneo lako kwamba ulikuwa una nyoka, nyuki pia, na kuna wengine wamesema kwamba wale nyoka walipotea mara baada ya wazungu kuja kwenye ile eneo ambalo tupo, walipaki gari, wakapika chakula, wakalala. Asubuhi kuamka nyoka wale hawapo. Wewe unafahamu kitu gani pengine utuambie?
Ninachofahamu mimi sikubahatika kuona nyoka, ila taarifa watu, kwa sababu mimi nimehamia, nilikuwa napata taarifa kwamba kuna nyoka, lakini hawajawahi mzuru mtu. Na nyuki na mimi nyuki nimeziona zinakuja zinatuama huko juu, baada ya muda fulani zinaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio natambua mimi, lakini nyoka mimi sijaiona, ila nyuki nimeiona.
Na kipindi ambako umekuja mpaka saa hizi haijawahi kujirudia pengine kutokea maajabu ya nyoka na nyuki?
Nyuki mara nyingi huwa zinakuwepo, ila nyoka huwa nasikia kwamba kulikuwa na nyoka, kulikuwa na nyoka, ila sikubahatika kuziona nyoka.
Mtazamaji wa Sauti ya Chimbo, Watema Madini TV, tuko na mwenyekiti ambaye yeye anatufanyia hitimisho ya kile ambacho sisi tumeambiwa, na tumefika mpaka eneo la tukio. Hapa tupo kwenye mti ule ambao inasemekana kwamba ulikuwa na nyoka. Mwenyekiti, pengine ungetamani tena wale nyoka watokee ili huu mti uwe kama sehemu ya kivutio cha utalii, maana wanasema kwamba wale nyoka walikuwa wanabadilika rangi, wanakuja wa kijani, wanakuwa wekundu, wanacheza, watu walikuwa wanajaa wanaangalia. Unatamani pengine wale nyoka wale watokee tena?
Natamani watokee kwa sababu walikuwa wazuri watu, kwa sababu ni kivutio cha watalii. Kama mimi mwenyekiti wa kitongoji nilipenda hao nyoka warudi tena, kwa sababu walikuwa wazuri watu, walikuwa wanajichezea, hajaipata mtu yoyote kwamba sijaisikia taarifa yoyote kwamba mtu ameumwa na nyoka. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana nyoka kitokea, hiyo kivutio cha watalii. Ndio.
Mwenyekiti, mimi nasema asante na nashukuru sana kwa ushirikiano ambao umenipa.
Mimi nishukuru kwanza, niwashukuru nyinyi, mmetumia busara, hekima kuona uongozi, hamkuweza kufanya kazi bila uongozi. Hiyo pia nashukuru hekima zenu, busara zenu, upendo wenu. Mungu awabariki sana, muendelee kuwa na hekima kama mlionayo sasa.
Asante. Mimi naitwa Jinas Kifaru Mnyama. Hii ni Watema Madini TV, Sauti ya Chimbo, live kutokea Mbarali Chimala. Subscribe YouTube channel uwe ni mmoja kati ya watu ambao wanazipata hizi taarifa kwa uzuri zaidi kila siku saa 24. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.